Wakazi wa kaunti ya Isiolo na Samburu wametakiwa kuripoti dhulma za kijinsia kwenye jukwaa jipya la mtandao kwa jina Ongea Usikike. Jukwaa hilo linanuiwa kuangazia visa vya dhulma za kijinsia visivyoripotiwa kutokana na hofu na vitisho. Kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omondi, ambaye alikuwa mgeni wa heshima kwenye uzinduzi wa jukwaa hilo, alisema serikali haitakubali njia mbadala ya kutatua kesi za dhulma za kijinsia kama inavyofahamika miongoni mwa jamii za wafugaji wa kuhamahama.
Kuzinduliwa kwa jukwaa hilo kwa jina Ongea Usikike katika kaunti za Isiolo na Samburu kutabuni njia za kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia. Wakazi wametakiwa kuripoti visa hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea licha ya jitihada za serikali za kukomesha dhuluma za kijinsia.
Tume launch ili ikue hii platform ikue voice for the voiceless, wale hawezi kujiongelea, wale hawezi kujitokeza, ili kila mtu asaidiwe.
Platform inafanya haraka kwa sababu hata county commissioner anaona, kila mtu anaona katika ile platform, anajua pale LMD kuna event ina happen, iwe ni GBV, ni mwanamke amepigwa, ni mtoto amerepiwa, ama chochote imetendeka.
Njia mbadala za kutafuta haki zimekuwa zikitumiwa kwa muda mrefu na jamii za wafugaji wa kuhamahama, lakini maafisa wa utawala katika eneo hilo wanasema sasa sheria mwafaka lazima izingatiwe.
Hatutakuwa na huruma kwa yule mtu ambaye anataka kurudisha sisi nyuma. Hatutakuwa na huruma kwa yule mtu ambaye anadhulumu. Ama mtoto amedhulumiwa, amepeleka kotini, sasa mzazi huko anaenda kunegotiate.
Watetezi wa usawa wa kijinsia katika kaunti hizo mbili watapewa mafunzo ili kuwahamasisha vijana kuhusu umuhimu wa kuzungumzia tabia hiyo na kuripoti visa vya dhuluma ya kijinsia.
Lazima tuwape wasichana na vijana elimu sawa, and in education, especially in both religion and in Islam, which I know it is compulsory for both boys and girls. Compulsory. Si kubembeleza. The way food is compulsory, the way prayers are compulsory, education is compulsory.
Kwa hivyo pia sisi kama vijana na kama wanaume ni mzuri pia tusimame na akina dada na tupinge hii mambo ya GBV, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, hata kama tunasema ni wasichana wanakuwa wanakeketwa, lakini kwa namna moja ama nyingine inatuhusu sisi na itatuaffect sisi.
Wadau wa serikali na wa kibinafsi pia wametakiwa kuimarisha umaarufu wa jukwaa hilo ili kuhakikisha hakuna visa visivyoripotiwa. Yusuf Far, Darubini.